Wakamtabiria wakasema, you shall be a great man in Africa.
Amen.
Alafu alipokuwa akiondoka wakamkusanyia dola kiwango kizuri ili wambariki kwa kuja kwake.
Amen.
Na bishop akakataa ile sadaka, akasema no, I refuse. Nilikuja kupata impartation na sasa sitaki, nataka niende haya mafundisho niyafanyie kazi, niwaletee ushuhuda. Sikuja hapa kuchukua pesa, nimekuja kuchukua imani.
Amen.
Na mimi nikafikiria kama ni mimi ningeziacha kweli. Uliza jirani yako ungefanya nini wewe?
Ungefanya nini wewe?
Umekusanyiwa madola. Unaona, what I'm trying to bring to us, that is what we call faith. Aliamini kwamba nitapata zangu. Na sitaki mwanadamu aje kusema alinisaidia. Nataka kwenda kutumia mafundisho kuwekwa matendo. Juzi kuna mama mmoja mume wake alifariki, anaitwa, ni mwanzilishi, ni baba wa imani Nigeria. Alikuwa na shule imefilisika, college imefilisika, na yule mama akawa anataka wachungaji wamsaidie. Na akawa anasafiri kuchangisha pesa. Alipopiga simu kwa Oyedepo, akaambiwa, mama, kuanzia sasa usipande gari basi, nataka na kutumania ndege mahali huko ikubebe, ndege yangu ikubebe pale ikupeleke kwako nyumbani. Alafu number 2, ile bili zote za ile college ambayo nitazilipa. So huyu mtu alipoenda pale alirudi na imani nyumbani. Na mimi naomba mrudi na imani nyumbani. Umelipa pesa nyingi, hamkuja kuona Mombasa na beach, mmekuja kujenga imani. Imani ya kihuduma, ili mwaka ujao mtu mmoja wenu aseme ile imani imefanya kazi. Na sasa mnataka pesa ngapi kufanya mkutano? Nataka niusimamie ili niwaonyeshe kwa matendo imani inafanya kazi. Mtu mmoja au wawili wakiinuka kanisani wakasema imani inafanya kazi kwa sababu wameitumia, huwa inaleta mwamko. Lakini kama watu wote hawana imani kanisani, huwa inaua imani. Sasa tunataka imani inuke katikati yetu sisi wote, ianze kufanya mambo makubwa. Amen. Mshangilieni Bwana kama tunaamini. Pointi ya pili, tuende mambo 10 ambayo sio 10 things that say faith is not, or what faith is not. There are many things people call faith that is not faith. Yaani maana yake kwamba hivi vitu watu wameviita imani lakini si imani. Kuna vitu vingi watu wameviita imani lakini si imani. Na Ukristo huanza kuinuka wakati imani imeanza kufanya kazi. Imani huwa inatangaza huyu mtu ana imani. Imani huwa inatangaza. Kama imani haiko, kuna dalili unaona kwa mtu huyu mtu ana imani. Number one, nende haraka haraka sababu ya muda. Faith is not seeing before believing, but rather it's believing before seeing.
Amen.
Imani si kwamba tumeona ndio uamini. Imani ni kufanya alafu uone matokeo.
Amen.
Osborn alipokuja hapa Mombasa kuhubiri miaka ile 50 na mwisho mwisho miaka ya 50, I think 1957, 58, 59. Mombasa hii ndio gateway ya imani kwa East Africa mpaka kule Central Africa, Congo iliingilia na hapa Mombasa imani. Na watu wa Mombasa kazaneni na imani.
Amen.
Nasema watu wa Mombasa kazaneni. Huu ndio mlango, imani iliingilia hapo.
Amen. Amen.
Injili ya kwanza watu kutoka Congo, kuanzia Congo, East Africa, Uganda walikuja kusikia injili ya hapa Mombasa. Elim Church pale imejengwa, ndio mkutano za kwanza ilifanywa za injili. Sisi tuko mlangoni. Tuko kwenye lango.
Amen.
Amina. Na nashukuru mkutano unafanyikia Mombasa huu.
Amen. Amen.
Inamaanisha Mungu anataka kufufua kitu ambacho kimefifia.
Amen.
Haleluya. Kama wewe unasikia hayo maneno, sema amina kubwa zaidi.
Amen.
So imani si lazima aliyehubiri Osborn, T.L. Osborn, kwa imani, sikiza vile mhubiri anakuja, anasema katikati hapa kuna Waislamu, akasema viwete wote wa Mombasa waletwe watapona. Hiyo ni